Siku hizi kuna msemo unasema, siku hizi hakuna penzi. Umesikia huo msemo upo sana, hakuna penzi siku hizi, siku hizi watu hawajui kupenda. Ona watu wanasema hivyo. Kwa nini huu msemo upo sana na ni maarufu sana siku hizi kwa kizazi kipya, eh? Ni kwa sababu mtu alijeruhiwa moyo, kwa sababu alifikiri hapa ndo penyewe, shapata, shapendwa. Na wakati walipotengana akaona da, kumbe nilihadaika, hapakuwa na penzi pale. Sasa naondoka, anasema hapakuwa na penzi. Penzi lilikuwepo, lakini hukuliona wewe, uliona tu viburudisho tu, vitumbuizo tu, haukuona kwamba kuna penzi, haukuona kwamba penzi lipo, hujificha hata katika yale malumbano.
Burudani.
Ndio sasa mtu anapoondoka anadharau sasa, unapata mtu anasema, kama wanaume wote wako vile mimi siolewi tena. Unaona, ashavunjika moyo.
Lakini babu,
Kama wanawake wote wako vile mimi sio tena, ashavunjika moyo. Kwa sababu gani? Hakuona penzi katika yale malumbano, alikurupuka tu kwa sababu ya hasira na akaondoka na akaenda. Ndio jeraha hilo.
Babu umeleta nukta nzuri na umetaja naona umeshikana mkono na Mwamkondo mkisema hapana. Yaani nimeona muvaa shati nyeupe nyeupe hapo ndo mshikana mkono. Haidhuru.
Hata kuambizana.
Hata kama Babu unasahau unasema kwamba hujui kama ni jeraha kiasi gani utakalomwachia mwenzako ukimwambia kwamba wamwacha. Lakini ipi bora, niishi kwenye penzi ambalo simhisi tena, damu yangu haiendi mbio kama alivyosema Zainab. Yaani mimi nikimwona moyo wangu haupagawishwi kama ilivyokuwa zamani. Ipi bora, nimwambie kwamba mapenzi yamekwisha, bora uende zako na mimi nijitafutie kivyangu, ama mimi sasa niishi tu pale ndani simpendi, lakini kwa sababu sitaki wanasema ku heartbreak, sasa na mimi ning'ang'ane tu kukaa pale nimuonyeshe kwamba nampenda tu lakini simpendi. Ipi bora? Tafadhali nikatafuta mapenzi yangu. Tumesema maisha hatuishi kwa kujaribia. Leo ikiisha, kama mimi nimevumilia kwamba niko kwenye penzi ambalo halina raha, leo ishakuisha. Si afadhali nitafute penzi ambapo nitakuwa niko na raha, ingawaje nitakuwa nimemuumiza, nimemheartbreak, nimemuumiza na machungu, majeraha nimemwachia, lakini mimi nami roho yangu iko wapi?
Na faida babu, samahani kukata kauli Kamche, na wewe unajua madhara hiyo, ukiambiwa toka uende, ushaona hiyo madhara yake?
Wajua pale
Mimi nasema
Madhara yake nini? Si
Madhara yani,
afadhali mama kuliko anidanganye.
unaangalia wewe mwenyewe nafsi.
unaona hao watoto ndio
Mama.
Mama sawa kuliko anidanganye.
pale, ngoja Rashid, ndio pale mtoto wa kiume anabeba panga, wewe chini, watoto chini, yeye.